Mama gonjelile.
Ayo baba kunchelile.
Ayo mama gonjelile.
Ayo baba kunchelile.
Ayo baba gonjelile.
Ayo baba kunchelile.
Ayo mama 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 gonjelile.
Ayo baba kunchelile.
Aya gonjelile mwaliwe.
Chwapitu kwalimwe chalimwenga.
Aya gonjelile mwaliwe.
Chwapitu kwalimwenga.
Gonjelile. Ah.
Salama, sijui uko utokako.
Ndisaile.
Sasa.
Kurumbako kumwina.
Ndiyo sasa.
Ngasa uteule zangalile.
Sasa.
Kalagoza uteule pashambe mbasa.
Sasa.
Ayo mama gonjelile.
Ayo baba kunchelile.
Aya gonjelile mwaliwe.
Achapwitu chalimwenga.
Aya gonjelile mwaliwe.
Achapwitu chalimwenga.
Aya gonjelile mwaliwe.
Achapwitu chalimwenga.
Aya gonjelile mwaliwe.
Echapwitu chalimwenga.
Nasafirie.
Ah, safiri mzee. Mtihani nimeshajichokea sasa. Kuna wakati najuta kwa nini nimeolewa na mwanamume mganga.
Wamesemaje wakuu?
Wamesema hivi, unatakiwa ukumbuke kufanya tambiko mara kwa mara. Endapo utazifuatilia tambiko zako, basi itakuwa ni mojawapo ya wewe kuamudu wale ambao wanakufuatilia kuanzia kwenye uganga mpaka katika maisha yetu.
Ah. Basi sawa, nimeelewa, lakini pia nikusihi mke wangu, usije ukakata tamaa katika hili swala langu la kiuganga. Hii ni riziki tu Mungu ameamua kutuangushia. Sawa.
Sawa.
Leo natakiwa uende ukanichotea maji ya kisima. Sawa.
Sawa mume wangu, mimi nitaenda, manake wewe tena unaweza ukapuuzia, maana unadharau kweli na majini. Wewe mzee unaogopa hivyo.
Usiogope, hizi ndo kazi zetu.
Mambo mzima, sijui wewe.
Safi, mzima. Ah, mimi mzima.
Nyedi, jana nilimwagiza mume wangu aje kwako, lakini leo alivyokuja alikukuta, lakini alipokuita ulimkimbia.
Leo kipindi nipo kwenye mizunguko yangu nilikutana na Tindwa njiani, lakini niliamua kumpitia mbali kwa kuwa nilihisi bado ana hasira zake za jana. Maana nikikumbuka kile kipigo cha jana sikutamani kabisa kusimama hata aliponiita. Sijajua alikuwa ananiita kwa sababu gani.
Niliongea naye na nikamwambia aje kwako aje kuomba msamaha. Kiukweli naomba unisamehe mimi pamoja na mume wangu.
Sawa.
Na isitoshe unatakiwa ukae uongee naye, hana shida.
Sawa, ila jana kipindi napita pale kwenu nilikukuta wewe umeanguka na nilikuamsha au kuamka, hivyo niliachana na Tindwa kule shambani, nikaamua nimfuate ili tu nije naye pale, lakini hata nilipoenda kule shamba sikumkuta na niliamua kurudi tena pale nyumbani. Lakini cha kushangaza nilikukuta wewe bado upo chini na Nilimwona nyoka anatoka ndani kwenu. Hivyo nilistuka sana. Na sikujua nini kinachoendelea. Na niliamua kukimbia kwenda kumfuata Tindwa. Na nilivyokuja naye pale ndo kama vile kulivyotokea. Nilikukuta wewe upo pale, lakini ukiwa bado uko kwenye hali yako mzuri tu. Sasa sijajua nini kilichotokea pale.
Ni kweli. Sasa mimi pia nilipotoka mizungukoni kwangu nilimwona nyoka anaingia chumbani, lakini nilishindwa kuvumilia na kuishiwa nguvu, nikajikuta naanguka chini.
Basi pole sana na wewe.
Asante.
Basi sawa. Kama nitakutana naye nitajaribu kuongea naye. Kama ni yake ilikuwa tu kuniomba msamaha, hamna shida, najua alikuwa ajua alitendalo.
Haya, poa, mimi nachota maji.
Haya.
Haya.
Chima, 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 chima. Chima, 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 chima. Chima, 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 chima.
Vipi mke wangu? Eh? Nini?
Mume wangu, mimi kuna kitu kinanichanganya. Na sio mara moja ama mara mbili. Kisha kinitokea hapa hapa nyumbani.
Kitu gani mke wangu tena?
Yaani hicho kitu kinatokea hapa hapa nyumbani. Huwa nasikia anaitwa. Na nikitoka nje simuoni mtu. Na hata nilipoenda huko kisimani nimesikia pia anaitwa. Lakini mimi mume wangu naogopa.
Sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Na ndoo iko wapi?
Ndio nimeacha huko kwa kisimani.
Basi sawa, wewe nenda ndani.
Ina maana unasikia kabisa unaitwa na ukitoka nje umuone mtu.
Dalali yeye hataki pesa. Anachotaka yeye ni mapenzi.
Sasa mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya yule kaka. Kwa sababu haiwezekani mimi aniharibie.
Nisikilize kwa makini.
Angekuwa kwangu. Kitambo. Pangaji wako mashallah.
Mizigo ni zako. Hakika nimezipenda sana. Hivyo mimi ni Mungu pekee. Ila bwana dalali.
Naam.
Naomba jambo langu ufanye kwa haraka. Na ukifanya kwa wepesi zaidi, zawadi nilokuahidi itazaa mara mbili yake.
Yaani kwanza mzuri jamani kaka.
Mrefu kapanda. Yaani pale sitaki kusema mengi.
Nakupenda sana Mungu. Acha nikuchukue kikombe cha chai.
Samahani.
Bwana dalali, kwani shida nini? Kama pesa mimi ninazo za kutosha. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nitakupatia.
Mimi sina shida na pesa kutoka kwako, sababu pesa hata mimi mwenyewe ninazo. Ninachokihitaji kutoka kwako ni mapenzi tu.
Acha ujinga, kampe dalali.
Sawa.